Yanga bingwa.
Salehe ni mwakilishi kutoka klabu ya Yanga. Tuzungumza naye pia tueleze namna ambavyo wamempokea mpinzani wao kuelekea kwenye hatua hii ya robo fainali. Hafidh, karibu. Tuambie kwanza namna gani ambavyo umempokea JKT kwa ajili ya kucheza naye mchezo wa robo fainali kwenye kombe hili la CRDB.
Kwanza Yanga bingwa. Chukua hiyo. Ninavyokuambia Yanga bingwa.
Unaanza na Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Alafu tumeipokea vizuri draw ambayo tumepangwa na JKT.
Yeah.
JKT ni timu nzuri, lakini na sisi tunataka kuweka yani kwamba tuchukue tena nani kombe letu, kwa sababu unajua sisi ni mabingwa watetezi.
Mara nyingine. Yeah.
Kwa hiyo tunataka kulitetea kombe letu sisi.
Watu wameshtuka kusikia kwamba hivi JKT kucheza na Yanga sio shida, ila shida ni kwenda kule Meja Jenerali Isamuhyo.
Sasa Meja Isamuhyo si iko pale Mbweni. Sisi tutakuwa wenyeji kuliko JKT. Wewe utaona na njoo. Na tunawaomba wapenzi wetu na washabiki wetu waje waujaze ule uwanja, tufunike. Umeona? Watatupa support, nadhani tutapata ushindi pale pale kwao pale.
Kwa viongozi pengine labda umepata nafasi ya kuzungumza nao, wamewapokeaje JKT namna ambavyo wanawazungumza, kwa sababu mara ya mwisho mmepata ushindi kwenye NBC, mmewafunga magoli 5.
So unaona? Kwa hiyo mwendelezo ni huo huo. Sisi tunataka ushindi ili tuendeleze target yetu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi hatuna yoyote yule atakayekuja, sio JKT tu, angekuwa Singida, angekuwa Simba, angekuwa Azam, angekuwa Mashujaa, tunapita naye tu.
Kwa hiyo mlikuwa mpo tayari kwa timu yoyote.
Yoyote. Sisi tunajiandaa kwa timu yoyote ambayo itatokea. Kwa sababu malengo yetu ni kuwa bingwa, ni kutetea ubingwa wetu wa CRDB.
Kuna salamu zozote kwa wananchi?
Wananchi watusapoti na wanatusapoti siku zote.
Asante.
Asante.